Anasema rahimahullahu ta'ala, masala au mlango wa pili, alqiyam. Alqiyam, kusimama katika kuiendea sala. Huu tunauita mlango wa pili ambao utaanza na masala ya sita. Anasemaje rahimahullah? Anasema alqiyam, kisimamo katika swala. Wayajibu alayhi an yusalli qaima, na ni wajibu juu yake asali akiwa amesimama, kwa sababu kuswali kwa kusimama ni nguzo katika nguzo za swala. Haiswihi swala bila nguzo hii kwa mwenye uwezo. Wa huwa ruknun, na kusimama ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, illa ala, isipokuwa nguzo hii itaanguka juu ya almusalli salat alkhawf, mwenye kuswali swala ya hofu, walqitali shadid, na mapigano makali, swala za vitani hizo. Fayajuzu lahu an yusalli rakiba, itafaa kwake yeye asali akiwa amepanda kipandwa, yuko juu ya dababa, ad-dababa kifaru mathalan, au yuko juu ya ndege ya vita. Walmaridhu al-ajiz, na mgonjwa aliyeshindwa anil qiyam, kutokamana na kusimama. Mgonjwa anayeshindwa kusimama, huyo atasali kwa kukaa. Fayusalli jalisan in istata'a, atasali akiwa amekaa kitako kama ataweza kuswali kwa kukaa, sababu kuna mgonjwa hawezi pia kukaa. Kwa kama ataweza basi aswali kwa kukaa. Wa illa, na kama hatoweza, fa'ala jambin, atasali akiwa ameulalia ubavu wake, ameulalia ubavu wake. Walmutanaffil, pia nguzo ya kusimama itaanguka kwa almutanaffil, anayeswali swala ya sunna. Na ndipo pale wanaposema kuswali kwa kusimama ni nguzo katika swala ya faradhi. Swala ya sunna waweza ukaswali kabla yako au baada yako ukiwa umekaa. Ni nguzo kusimama kwenye swala ya faradhi. Walmutanaffil, na mwenye kuswali sunna, falahu an yusalli rakiba, anayo ruhusa ya yeye kuswali akiwa amekaa, amepanda kipandwa. Rakiban, amepanda kipandwa, amepanda kipandwa anakaa mara nyingi. Au qa'idan inshaa, au akiwa amekaa kitako akitaka, inshaa, akitaka, anayo ruhusa hiyo. Wayarka'u, na atarukuu, wayasjudu, na kusujudu, imaan, kwa kuashiria, birasihi, kwa kichwa chake. Atakipinda kichwa. Hii ni rukuu. Sijida anatakiwa aende chini zaidi. Rukuu inakuwa umekiinamisha kichwa juu juu, sijida uende chini zaidi, kwamba hii ya chini zaidi ni sijida na hii ya juu juu ni rukuu. Wakadhalika almarid, vivyo hivyo mgonjwa. Wayaj'alu sujudahu akhfadha min ruku'ihi, na sijida yake ataifanya kuwa akhfadh, iko chini zaidi, atainama zaidi, min ruku'ihi, kuliko kuinama kwake kwenye rukuu. Tumeelewana hapa vizuri eh? Tayeb. Hayo ni masala ya sita katika mlango wa pili. Masala ya saba, wala yajuzu lilmusalli jalisan, Na wala haifai lilmusalli jalisan, kwa mwenye kusali akiwa amekaa, an yadaa shay'an ala al-ardi, kuweka kitu chochote juu ya ardhi, marfu'an, kilichoinuka kirefu, yasjudu alayhi, ambacho atasujudu juu yake. Haifai kufanya hivyo. Mfano mimi nakaa alafu nikatengeneza au nikaweka kigoda, si unajua kigoda kile cha kukalia, au tukaleta kijibenchi nikakiweka pale mbele yangu, ili nitaka kusujudu nisipate tabu, nisiname sana, niweke tu kichwa pap, subhana rabbil a'la, subhana rabbil a'la. Sheikh anasema haifai hiyo. Masufi wa China wanafanya hivyo. Kwa umeita masufi basi hatupati tabu. Wala yajuzu, na wala haifai, lilmusalli jalisan, kwa mwenye kusali kwa kukaa, an yadaa shay'an ala al-ardi, kuweka chochote juu ya ardhi, marfu'an, kilichorufaishwa ambacho ni kirefu, yasjudu alayhi, akawa anasujudu juu yake. Haifai kufanya hivyo, bid'a. Wa inma yaj'alu sujudahu akhfada, bali si vinginevyo anatakiwa aijalie sijida yake akhfada, kuwa chini zaidi, min ruku'ihi, kuliko rukuu yake. Kwa hiyo kitakachotofautisha baina ya rukuu na sujudu, tutaona kwamba rukuu umeinama kidogo tu, sujudu umeinama sana. Hii ni sijida kwa kuinama sana, na hii ni rukuu kwa kuinama kwa wastani. Kama dhakarna, kama tulivyolitaja hilo huko nyuma, idha kana la yastati'u an yubashira al-ardha bijabhatihi, idha kana, atakapokuwa mtu huyo, la yastati'u, hawezi, an yubashira al-ardha bijabhatihi, kuibashiri ardhi, kwa maana kuigusa, an yubashira al-ardha, kuibashiri ardhi, kuigusa ardhi, bijabhatihi, kwa paji lake la uso, jabha, paji la uso. Kama huwezi kufika ardhini, basi usiweke kitu, wewe tu ifanye sijida kwamba ni ndefu kidogo kuliko rukuu katika kuinama, lakini usilete kitu kingine hapo. Tumemaliza mlango ngapi? Mlango wa pili. Mlango wa tatu? Hapana, bado tunao mlango ngapi? Mlango wa pili. Naam, tunao bado mlango wa pili. Mlango wa tatu ni ania. Kipengele, tukita kipengele katika mlango wa pili, as-salatu fi safinati wa ta'ira, hukumu ya kusali kwenye jahazi na kwenye ndege. Kwa maana Waislamu wao wana hakuna udhuru wa kuswali kwenye ndege, wanaswali kwa kuwa wanaswali swala tano kwa siku. Hawa Waislamu hawaziachi. Kwa hiyo popote walipo kwenye mazingira yote waliokuwa nayo watakiwa waswali, awe kwenye ndege ataswali humo, awe kwenye safina ataswali humo. Hawana ibada ya kwa wiki mara moja hawa au kwa mwezi mara moja, ibada zao kila siku, kwa kuwa wameumbwa na Mola wao wamwabudu kila siku. As-salatu fi safinati wa ta'ira, sala katika safina, jahazi, mashua, ngarawa, dau, mtumbwi, wa ta'ira na ndege. Masala ya 8. Watajuzu salatu alfaridhati fi safina, na inajuzu kuswali sala ya faradhi katika safina. Yafaa kuswali kwenye mashua, kwenye ngarawa, kwenye jahazi. Wakadha taira, vivyo hivyo itafaa kuswali katika ndege. Kutoka Dar es Salaam anaelekea zake Hong Kong kibiashara, humo humo juu ya ndege ataswali.
Walahu an yusalli fihima qa'ida, na anayo ruhusa, walahu anayo ruhusa an yusalli fihima, kuswali katika viwili hivyo, safina au taira, qa'idan, akiwa amekaa kitako, idha khashiya ala nafsihi suquta, kama ataogopea juu ya nafsi yake kuanguka. Kwenye ndege kuna kizaizai, waweza ukaanguka. Baada kusimama ile kwamba wataka kwenda chooni, basi mpaka ushikilie shikilie baadhi ya wakati, shikilie huyu, sio kwenye kiti hiki kiti hiki, mpaka ufike chooni. Kwa hali iliyo kule juu, utawezaje kusimama ukarukuu ukasujudu ukaitadili ukasujudu? Kuna ugumu fulani. Kwa hiyo usipoogopa kuanguka, mwenyewe ni shujaa, basi swali kwa kusimama, sababu Sheikh amesema idha khashiya, atakapoogopa. Wewe huna hofu hiyo, shujaa wewe, swali kwa kusimama. Masala ya 10, wayajuzu an ya'tamida. Na hapa kwenye masala hayo kwamba kuswali hapa sasa kwenye mazingira ya ndege yalivyo ni hayo hayo, kwa maana waweza kawa kwenye siti yako ile siti ya 2x2 au ile siti ya watatu, pembeni kuna kibinti cha Kichina kimevaa kiguo mapaja yote yako nje. Kulia huku kuna binti wa Kimarekani na yeye naye matiti yote yako nje. Sio kusema papa swala taswihi. Swali kwenye mazingira hayo hayo. Itokee kwamba labda kwenye ndege kuna kichumba cha watu kuswalia wamekiweka, utakwambia hapa huruhusiwi sasa kuswali sababu udhuru haupo, kuna kichumba cha kuswalia kule kwa rubani. Kama hakuna hayo, basi utaswali hapa pembeni, kuna jamaa anakunywa pombe, wewe waswali zako. Si kwenye ndege watu wanakunywa pombe ila baadhi ya ndege tu ndo zina ustaarabu, aweke pombe, kama vile ndege za Saudi Arabia na baadhi ya ndege nyingine utakunywa kahawa tu, kahawa, chai, nini. Kwa sio ukasema kwamba mimi siswali bwana, mimi mpaka nitakapofika, hata kama nitaingia usiku unapokwenda. Kwa nini? Sasa nitaswalije jamaa hapa anakunywa mvinyo, mimi naswali kwa jamaa ajipiga mvinyo hapa. Haukuhusu mvinyo wake, wewe swali, dharura hiyo. Masala ya 10, wayajuzu an ya'tamida fi qiyamihi ala amudin. Wayajuzu, na inafaa, an ya'tamida fi qiyamihi, aegemee fi qiyamihi, katika hali ya kisimamo chake, akiwa anasimama na swali, ala amud, aitegemee nguzo, aiegemee nguzo, kuna nguzo pembeni akawa ameiegemea huko anaswali, au asa, au fimbo, bakora yake, akawa anaiegemea bakora yake, likibari sinnihi, kwa sababu ya utu uzima wake. Likibari sinnihi, sinni ni miaka, kibaru kubwa. Likibari sinnihi, kwa sababu ya utu uzima wake, au dhaafi badanihi, au kudhoofika kwa mwili wake, hana nguvu. Aidha sio mtu mzima, ni kijana miaka 15, kijana miaka 30, lakini mwili umedhoofu, hana nguvu, lakini anaweza akasimama akuswali kwa kuegemea kitu na akiegemea hicho kitu. Tumeelewana hapo? Dhahir. Tayeb. Na pia ana uwezo wa kujumuisha viwili, kusimama na kukaa kitako kwenye swala zake. Ndio Sheikh akasema aljamu baina alqiyami walqu'ud, kuvikusanya viwili katika swala moja, mara umesimama mara umekaa. Masala ya 11, wayajuzu, na inajuzu, an yusalli salata al-layli qa'ima. Swala gani hiyo? Ameita salatu al-layli. Wayajuzu, na inafaa, An yusalli salata al-layli qa'ima, kusali swala za usiku qaima, akiwa amesimama, au qaida, au amekaa, biduni udhrin, pasi na udhuru, lakini kwenye swala za usiku, sababu ndivyo dalili zilivyokuja kwamba Mtume alionekana akafanya hayo alayhi salatu wassalam. Huambiwi hili kwenye swala ya faradhi, mtu si akaelewa vibaya hapa kwamba kwenye kitabu Talkhis Sheikh anasema aljamu baina alqiyam walqu'ud. Kwa hiyo kwenye dhuhuri nataka rakaa mbili za mwanzo zile nisimame, na zile rakaa mbili za mwisho nataka nikae, nivikusanye viwili kwa pamoja. La, Sheikh amesema wayajuzu an yusalli salata al-layli, adhuhuri sio salatu al-layli. Tumeelewana hapo? Wayajuzu, na inafaa, an yusalli salata al-layli, asali swala za usiku qaima, akiwa amesimama, au qaida, au amekaa, biduni udhuri, pasi na udhuru. Sio lazima awe na udhuru, anaweza kawa hana udhuru, anaruhusiwa kufanya hivyo. Wa an yajmaa bainahuma, pia anaruhusiwa kujumuisha baina ya mawili hayo, kwa maana aweza akalifanya moja akasimama mwanzo mpaka mwisho, au akalifanya la pili akakaa mwanzo mpaka mwisho, au akajumuisha mawili, kusimama na kukaa. Wa an yajmaa bainahuma, na kujumuisha baina yake mawili hayo. Fayusalli wa yaqra'u jalisa, atasali na kusoma jalisa, akiwa amekaa. Maana al-Fatiha ile ataisoma na sura nyingine atasoma akiwa amekaa. Wa qubaila ar-ruku'i yaqum, na kabla kidogo ya kurukuu, kwamba imefikia sasa taka rukuu sasa, yaqum, akasimama. Kwa hiyo atamalizia kisomo kisha atarukuu. Tumeelewana vizuri hapo? Fayaqra'u ma baqiya alayhi min al-ayati qa'ima, fayaqra'u, atasoma, ma baqiya alayhi min al-ayat, zile aya zilizobakia ambazo alianza nazo akiwa amekaa kitako. Pale alipotaka kukaribia kurukuu akaona azimalizia akiwa amesimama ili ya rukuu. Fayaqra'u ma baqiya alayhi min al-ayat, atasoma aya zilizobaki qaima, akiwa amesimama. Thumma yarka, kisha atarukuu, wa yasjudu, na atamalizia sijda. Thumma yasna'u mithla dhalika fi ar-rak'ati thaniya, kisha ayafanye mfano wa hayo katika rakaa inayofuata, rakaa ya pili. Kwa maana amesujudu, ameitadili, amesujudu, anapotaka kusimama kwenda juu anakaa pale pale tu, anasoma al-Fatiha yake, alhamdulillah rabbil alamin, mpaka mwisho. Labda mwenyewe atakaseme tabarakalladhi biyadihi al-mulk, soma tabaraka mpaka hapa sasa imefika mwisho, kul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra, au aya kabla aya hii ya mwisho, anasoma zake juu, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in, Allahu akbar, ana rukuu. Tumeelewana hapa? Tayeb. Kwenye swala za usiku, kwa kuwa Mtume aliyafanya haya alayhi salatu wassalam. Anasema Sheikh, masala ya 12 katika kipengele hicho, wa idha salla qa'idan, na kama atasali kwa kukaa, jalasa mutarabbi'an, atakaa kitako cha at-tarabbu', kikao cha at-tarabbu', mapaja yakawa yako juu ya miundi au ugoko, tarabbu. Nani atuonyeshe kama hivi alivyokaa Abu Abdul Aziz? Huyo Abu Abdul Aziz, nyosha kidole. Hiyo ni at-tarabbu. Baadhi wanaelekeza tarabbu ni ile, na baadhi ya ulama kwa wale ambao kwamba hawawezi kuswali kwa kusimama, wanasema kuliko kuswali juu ya kiti, bora mtu aswali chini akiwa amekaa chini, ni bora kuliko kuswali kwenye kiti. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anashindwa kwa utu uzima kuswali kwa kusimama, alikuwa anaswali chini, amekaa chini. Tumeelewana hapa? Na atakayeswali kwa kikao kile cha at-tarabbu' Wanasema baadhi ya ahlul ilmi, anapotaka kukaa tashahudi abadilishe ule mkao, yaani ule atautumia kwenye qiyam, kwenye rukuu, sawa. Akiweza kwenda kwenye sijida aende sijida, kama hawezi ataashiria kama tulivyosema. Na anapotaka kukaa tashahud akae kitako cha tashahud. Tahiyatu ya kwanza yajulikana kitako chake cha kaliwaje, tahiyatu ya pili yajulikana kitako chake cha kaliwaje, akiweza. Tumeelewana? Wa idha salla qa'idan, na akisali kwa kukaa, jalasa mutarabbi'an, atakaa kitako cha at-tarabbu' hicho ambacho tumekionyesha hapo. Au ay jilsatin ukhra, au kitako cha aina yoyote, kikalio, kitako cha aina yoyote, yastarihu biha, ambacho atastarehe kwacho hicho kitako. Kwamba mimi nikikaa hivi ndio natulizana zaidi kuliko kukaa hivi, basi kaa hivyo. Yastarihu biha, kwa kitako ambacho yeye ataweza kustarehe nacho. Yaani kustarehe maana yake sio kwamba kustarehe pata raha pata nini. Kustarehe ni kule kutokuhisi tabu na maumivu. Umefika muda wa adhana tayari? Adhin muadhin. Anasema rahimahullahu ta'ala, as-salatu fi an-ni'ali, swala fi an-ni'ali, katika hali ya kuwa mtu amevaa viatu, kuswali akiwa mswaliji amevaa viatu. Na ni katika mambo ambayo yameleta dhaja kubwa katika safu ya Waislamu, baina ya wanaona ni sawa na wanaona kwamba ni makosa makubwa mtu anaswali amevaa viatu, lakini yote ni kwa sababu ya ilmu. Inapokuwepo basi mtu haoni shida, isipokuwepo basi mtu huleta balaa. Anasema masala ya 13, wayajuzu lahu an yaqifa hafiyan, na inafaa kwake yeye huyo mtu aniswali. Wayajuzu lahu, na inafaa kwake an yaqifa, asimame kuswali, hafiyan, akiwa pekupeku, yuko bea, hana viatu. Hafiyan, hali ya kuwa hana viatu, yafaa kuswali bila viatu. Kama yajuzu lahu, kama ambavyo pia inajuzu kwake an yusalli muntailan, akiwa amevaa naali, amevaa viatu. Muntailan, yani mwenye kuvaa naali, viatu. Yote mawili yanafaa, kuswali pekupeku na kuswali kwa viatu, yote yanafaa. Ila baadhi ya ulama wa zama zetu hizi wakatoa maelezo kwenye jambo hili. Katika maelezo ambayo wanatoa makubwa ni ilmu kwanza. Yule anayeswali kwa viatu asiwe ameleta kituko mahala fulani, mahala husika, na kuwakimbiza watu. Waweza kufanya jambo la haki, lakini kwa kuwa jamii haielewi kwamba hii ni haki, ikatokea balaa. Ndio hivyo jamani. Kwa maana utachunga pia sehemu ya kulifanya hilo, utavaa wapi viatu? Waweza ukaingia na viatu vyako labda kwenye misikiti ya wazee, Mtoro pale, wengine viatu vyako kwenye msikiti, utafika hata kwenye utachukua hata ile hatua tano, utakuja uikuta uko nje uko wavuja damu kwa hema, nusura ya kufa. Kwa nini? Wewe waingiaje hapa msikitini na viatu? Nini? Ilmu haijafika, haijawatangulia. Lakini pia wako katika ulama wakasema kuswali kwa viatu ni katika ule msikiti ambao uliendana kipindi kile watu kuswali na viatu. Msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haukuwa una mazulia kama haya mazulia yetu, wala mazulia aina yoyote. Ni msikiti ndani yake kuna changarawe basi, kwa maana haujatandikwa. Na ndio maana tunakuja hadithi riwaya, kipindi cha joto kali, masahaba wanapotaka kusujudu na ardhi ilikuwa ya moto, mmoja wao hawezi kulimakinisha paji lake la uso ardhini. Sahaba anasema basata thawbahu fasajada alayhi, mmoja wetu anatandika nguo yake kisha anasujudu juu yake. Hii ni dalili kwamba hakukuwa na zulia. Kwa hiyo misikiti aina kama ile, kuvaa viatu na kuswali kwa viatu sawa, ni sawa na kwamba sisi tuna baadhi ya wakati tunasalia majeneza nje ya misikiti kwenye uwanja mfano, si lazima uvue viatu muda wa kuwa viatu vyako havina najisi, kwa kuwa viatu vinaendana na ardhi. Kwa baadhi ya ahli ilmu wakayasema hayo. Kwa hiyo usiingie kwenye msikiti kwa viatu, hasa msikiti wa watu ambao kama hawafahamu hayo mambo, utawashughulisha. Na si mpaka washughulishe, kwa maana watakutoa, watakufukuza, haitawezekana. Ustadhi mmoja zama hizo ndo sunna inaingia ingia, ile sunna ya Ansari Sunna, sunna ya Ansari Sunna ambayo ilikuwa na jaziba jaziba kidogo. Akaingia kwenye msikiti wa wazee anatingisha kidole. Zamani ilikuwa ukitingisha kidole kwenye msikiti wa wazee. Kuna bwana alinihadithia sio mbali hata huko Kariakoo kuna baadhi ya misikiti anaswali atingisha kidole. Jirani yake hapa akakikamata kile kidole kwa mkono wa kushoto, alafu yeye akaendelea kwa tashahudi. Yaani kamkamata mwenzake afu yeye anaendelea na tashahudi yake, kanyosha kidole afu ile attahiyatu tayyibatu assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullah, huko akishika. Imamu kutoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, jamani huyu hapa, huyu hapa, yani kana kwamba sasa yule mchawi wetu huyu hapa amekuja hapa. Amenihadithia bwana mmoja, na mmoja ni katika walimu ambao walitusomesha sisi kule mkoani. Kaingia msikiti wa wazee atingishe pap pap, wazee wakambeba wakamrusha nje ya msikiti, nenda kamalizie kwenye misikiti ya mawahabi. Yaani waleta wahabi hapa, wahabi una sehemu zake huko, kamalizie swala yako huko. Haya yalitokea mwanzo mwanzo kipindi sunna inaingia. Sasa msikiti kama huu wewe watingisha kidole tu balaa, vipi ungele viatu? Lakini Mtume kaswali navyo alayhi salatu wassalam. Hadithi imekuja kwenye Bukhari na Muslim, anaulizwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Anas, je, Mtume alikuwa akiswali amevaa viatu? Anas akasema naam. Jibu lake lilikuwa hilo, ndio. Anas anaweza akamsingizia Mtume? La. Anas hamfahamu Mtume? Hapana. Anas amemhudumia Mtume miaka 10 Madina.
Vipi hamjui Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo ni jambo lipo, lakini kama wanavyosema man jahila shay'an aadahu wa aada ahlahu, asiyelijua jambo hulifanyia uadui. Yeye ndiye huwa wa kwanza kulifanyia uadui, kwa kuwa halijui tu, na atawafanyia uadui wale wenye kulifanya jambo hilo. Ndivyo watu walivyo kawaida zao. Kwa tutachunga misikiti ya kuswali na viatu. Itokee kwamba kuna msikiti unajulikana, msikiti huo bwana sunna, leo huwezi toka, msikiti wa sunna huo, watu waswali na viatu, sawa, tutakwenda kuswali huko. Haupo msikiti huo na wewe lazima utekeleze sunna hiyo, basi una fursa nyingi za kuswali, una fursa za witri. Piga viatu vyako nyumbani kwenye witri, piga viatu vyako nyumbani wakati wa duha, swali duha, liwe lengo kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo kwamba ameyafanya. Tumeelewana vizuri? Haya wamesema baadhi ya wanawazuoni, na wako pia wanawazuoni wa zama hizo wanasema kwamba hakuna mtu akiamua atekeleze sunna ya kuswali na viatu msikitini asizuiliwe. Wako pia waliosema haya, ila tu ataambiwa vikague viatu vyake, chunge sija kaingia na mchanga, udhia. Mchanga ni udhia ule, sio najisi mchanga, lakini ni udhia kwenye mazulia yetu haya. Masala 14 anasema wal afdalu an yusalli taratan hakadha wa taratan hakadha. Sheikh anasema ambalo ni bora zaidi, wal afdalu, na lililo bora zaidi, an yusalli taratan hakadha, mara aswali hivi, wa taratan hakadha, na mara aswali hivi. Yani siku nyingine aswali amevaa viatu, siku nyingine peku peku, hasbama tayassara lah, kwa mujibu wa wepesi wake. Hasbama tayassara lah, kwa mujibu wa kuwepesika kwake au kupata kwake wepesi, kwa mujibu wa wepesi wake. Fala yatakallafu labsahuma lis-salati wala khal'ahuma, asijikalifishe kuvivaa kwenye swala au kuvivua kwenye swala, asijikalifishe. Bal in kana hafiyan, bal kama atakuwa yuko peku, salla hafiyan, aswali peku. Wa in kana muntailan, kama kavaa viatu, salla muntailan, aswali akiwa amevaa viatu. Illa liamrin aridhin, isipokuwa kwa jambo litakalokuwa limetokea likamzuilia kuliendea jambo lake hilo. Kama vipi jamii ya watu haielewi mambo haya ya sunna hii. Kwa hiyo mimi sitakiwi kulifanya jambo ambalo kwamba halijulikani, bali huenda likakadhibishwa. Haifai, kwa kuwa ilmu haijawafikia watu hawa, haijawatangulia. Na ndio maana Ali bin Abi Talib katika maneno yake radhiallahu anhu anasema, hadithu nnasa bima ya'rifun, siku zote wahadithini watu kwa yale wanaoyafahamu na yale wanayoyajua. Kinyume na hapo, mkisoma aya, mkisoma hadithi, aweza akakadhibishwa Allah na anaweza akakadhibishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Acha uongo, Mtume hawezi kusema pumbavu huo. Mtu anaweza akakwambia hivi, pumbavu bwana, hapo kwa msingi cha Mtume. Wewe tukuachie tu hapo, wengine viatu vyako tukuachie tu, sababu wewe ni bwana mkubwa mno. Alafu asema Mtume akasema, Mtume akasema. Mtume gani akasema mambo haya? Aweza akakadhibishwa Allah, akakadhibishwa Mtume. Kwa nini? Hamkuwaambia wanayoyafahamu. Masala ya 15 katika kipengele cha kuvaa viatu, wa idha nazaahuma, na atakapovivua viatu vyake pale anapotaka kuswali, fala yad'ahuma an yaminihi, asiviweke upande wake wa kulia. Sisi tunaingia na viatu msikitini kuswali, na alhamdulillah kuwekwa mifuko kwenye misikiti kumesaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa ile gharka ya wezi msikitini, kuondoa ile gharka ya wezi msikitini, sababu ukiacha mwizi anakuangalia.
Wewe waweza kujiona kwamba ni mfundi, ukakiweka kimoja hapa alafu ukasugazuga ukasugazuga, kingine ukaenda ukaweka sehemu nyingine, mwizi anakuangalia, alafu toa salamu msikitini, nenda katika viatu vyako. Pale ulipokiweka hakipo, pale ulipoweka hakipo. Akili anakuambia hujaingia na mlango huu, uliingia mlango ule kule, waenda kule havipo. Waanza kutafuta kwenye mifuko ya kanzu, wajipapasa papasa, umechanganyikiwa. Na wallahi wanaudhi sana, wanaudhi wezi, wanaudhi. Baadhi ya wakati wale wanaowaua wezi si halali kufanya vile, ila baadhi ya wakati ni zile hasira, hata kama sio yeye aliyeibiwa siku hiyo, ila kumbuka kwamba niliibiwa mimi pia viatu, kwa atachanganya hasira zake pale. Si halali kuwaua wezi, lakini wanaudhi wezi. Msikiti wetu huu alhamdulillah umenusurika na ila hiyo, isipokuwa hapa katikati hapa kuna wezi wawili watatu walitutia majaribuni, lakini sisi tukimkamata mwizi tutamfanya kama walivyofanya marehemu babu zetu. Siri yetu tutamfanyaje sisi? Yuko tunamshukushuku na huenda akawa anasikia, lakini siku tukimtia mikononi tutamfanya kama walivyofanya marehemu babu. Wa idha nazaahuma, na atakapovivua viatu vyake hivyo viwili, fala yad'ahuma an yaminihi, asiviweke upande wake wa kulia pale anaposwali. Wa innama an yasarihi, bali hakika si vinginevyo aviweke upande wake wa kushoto. Idha lam yakun an yasarihi ahadun, ikiwa upande wake wa kushoto hakuna mtu, yusalli, anayeswali. Idha lam yakun an yasarihi ahadun yusalli, ikiwa kushotoni kwake hakuna yeyote anayeswali, labda iko yeye mwenyewe anaswali sunna, basi asali aviweke vile viatu upande wake wa kushoto. Wa ila, akishindwa kufanya hivyo, wadaahuma baina rijlaihi, aviweke baina ya miguu yake miwili, kati kati ya miguu yake, chini yake aviweke viatu vyake hapo. Bidhalika sahha al-amru ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hilo la maelekezo hayo ndivyo ilivyosihi amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwamba Mtume ameamrisha tuviweke viatu upande wa kushoto. Usipoweza basi viweke upande wako, viweke katikati ya miguu yako. Tumeelewana vizuri? Upande wa kushoto waweza kuwa uko kwenye safu, uko peke yako kwenye safu, kwa maana wewe ni wa mwisho kushoto katika safu, hakuna mtu baada yako zaidi ya ukuta, ruksa kuweka upande wa kushoto. Lakini kama uko katikati ya safu, viatu vyako viweke baina ya miguu yako miwili, baina ya mguu na mguu katikati, eka viatu vyako. Chini hapa kwenye maelezo ya ziada anasema qultu, nimesema wa fihi imaun latifun, na hapa kuna ishara nzuri ila annahu la yad'ahuma amama, kuna ishara katika maelezo kwamba hakuna ruhusa mtu kuviweka viatu vyake mbele yake ile sehemu anaposujudia. Wa hadha adabun, na hii ndiyo adabu kwamba huruhusiwi kuviweka viatu vyako mbele yako. Wako baadhi ya watu wasiofahamu na kuna haja kufahamishwa, wanaweka viatu vyao pale wanaposujudia wakidhani kwamba wameweka sutura ya mtu anayeswali. Hiyo sio adabu, kwa sababu sehemu ile ya kusujudia ndiyo sehemu ambayo umeambiwa kisheria uko karibu zaidi na Mola wako Allah tabaraka wa taala. Kwa si sawa kuweka sehemu vitu kama vile.
Wa hadha adabun akhalla bihi jamaahiru almuslimin, jamaahiru almusallin, na hii ni adabu wameitia dosari wengi katika Uislamu, wakawa wana khalif, wanaweka viatu vyao mbele. Fatarahum yusalluna ila ni'alihim, utawaona wanasali kuelekea viatu vyao walivyoviweka mbele. Si sawa kufanya hivyo. Kwa hiyo tumejifunza hapa pia kwamba kuswali kwa viatu si peke yake kwamba ni jambo lilowahusu watu wa dini nyingine. Siku moja sikumbuki kama Abu Ismail unakumbuka kipindi tuko katika msikiti wetu pale wa Ubungo Oilcom zamani kidogo, kulikuwa na watu wa Biblia, watu wa mihadhara, kuna open space pale, watu wa mihadhara wakafungua mihadhara yao, wananadi kupitia Biblia na vitu kama hivi. Wakawa wanakuja manasara kuhoji baadhi ya mambo na wao. Akaja nasara mmoja akawa anamsomea yule Muislamu anayesimamia mihadhara yao ile, kwamba nyinyi Waislamu mnatunanga sisi kwamba tunaingia kwenye makanisa yetu tukiwa tumevaa viatu, lakini kuna hadithi ametaja Abu Daudi nambari kadha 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 inasema, akaitaja ile hadithi. Msemaje juu ya hilo? Nyinyi pia mbona dini yenu inawaruhusu kuingia na kuswali kwa viatu? Yule jamaa akafunga funga pale, sema hiyo hadithi hiyo ipo, lakini hiyo hadithun dhaif, hiyo hadithi dhaifu hiyo, wala haina udhaifu wowote, hadithi sahihi kabisa. Lakini ile kwamba wakiuliza jambo ambalo kwamba nyinyi mlishawapinga kabla na likaja likaonekana kwa limo, basi kuto kupatikanisha kauli zenye tata zenye utata, wewe kataa tu, ndo tekniki yao, wewe kataa tu, tafuta maneno yote ya kumkataa, dhaifu hiyo, wala haina udhaifu, hadithi sahihi kabisa. Na baadhi wanasema mara alizoonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali kwa viatu ni nyingi kuliko alizoonekana kuswali pekupeku. Kwa hiyo ni sunna, ni sunna, lakini pia sunna hii utaiangalia katika mazingira, pia utaiangalia mazingira, sio kila mazingira uitekeleze. Sababu baadhi ya wakati waweza ukaliacha jambo lenye maslaha kwa kuchelea maafa, laachwa jambo lenye maslahi kwa kuchelea machafuko. Hii ni hekima katika sharia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba walipoiripea makafiri ile Kaaba aliyojenga Ibrahim, hawakuiripea katika misingi ile ya Ibrahim, walifanya mapungufu. Anajua kwamba Kaaba ipo katika misingi isiyokuwa aliyojenga Ibrahim, na akasema kumwambia Aisha radhiallahu anha, watu wako Makuraish walipoijenga hii al-Kaaba walifanya mapungufu kuijenga katika misingi ya Ibrahim, na lau kama sikuchelea watu wako kurejea katika ukafiri, ningelivunja hii Kaaba nikaijenga upya katika misingi ya Ibrahim. Na hii hadithi ndani yake kuna faida nyingi. Katika faida zake kwamba ibaki Kaaba kwenye misingi isiyokuwa ya Ibrahim, iendelee kubaki Kaaba katika misingi hiyo, kuliko mimi Muhammad nikaivunja, wale walioslimu ambao hawana muda mrefu bado imani hazijawakaa sana katika mioyo yao, kuliko wao wakarudi katika ukafiri. Kwa nini? Sababu Makuraish walikuwa wakiheshimu al-Kaaba heshima kubwa kubwa kabisa. Eti leo wamuone Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaivunja vunja Kaaba, wasema hii sio dini ya haki. Waweza wakasema hivi, kaivunja Kaaba, hii sio dini ya haki. Waweza wakarejea katika ukafiri wao. Kwa hiyo bora wabaki katika Uislamu na ibaki Kaaba kwenye misingi sio kwa Ibrahim, au bora ibaki Kaaba kwenye misingi sio kwa Ibrahim kuliko hawa wakaritadi wakaiacha dini, na kwa kuwa hawana muda mrefu wameingia katika Uislamu. Kwa hiyo kaacha kuondoa munkar ili usije ukapatikana munkari mkubwa zaidi, au kaacha kulifanya lenye maslaha ili kuzuia mafsada na uharibifu usitokee.
Hili wengi katika mashabab hawalifahamu, na ndio maana mambo yao yanakwenda kombo, yatakhabatuna takhabuta ashwa, kwa sababu misingi kama hii hawaifahamu. Wallahu ta'ala a'lam. Tuishirie hapo, walhamdulillahi rabbil alamin.